Noma kweli, noma kweli ndugu yangu. Ujue nini? Mimi paka nimekusimamisha hapa ni kwa muda mrefu kwanza sijakuona. Unanisoma? Ehe. Kuna muda nikajaga pale geto nikakuulizia nikaambiwa wewe sasa hivi kazi zako inakuwa shifti za usiku. Unaelewa ile ukirudi asubuhi sana unajifungia ndani.
Zoea kutafuta hela ndugu yangu. Watu onekani.
Sasa nikasema sasa huyu sawa, hata kama anachoka na majukumu yake, anarudi anajifungia mchana mchana, toka nje basi watu wakuone.
Na ili jua
Eh? Ah.
la damu mzee, ndani mchale, nje mchale.
Mchale. Kwa vipi leo upo off kabisa ni?
Bwana unajua mambo ya kufuafua, unajua naenda usiku na alafu asubuhi na mtu umechoka kinoma. Nilikuwa nataka leo nifue hivi, umenisimamisha hapa, nilikuwa naenda kununua sabuni.
Ah, ulikuwa unaingia shop hivi?
Naenda kununua sabuni nikirudi nianze.
Ah, anza kufuafua nini udobi?
Tunajua mamtu Ramadhani.
Ah, sasa ndo nikataka nikwambie uoe sasa. Kumbe Ramadhani hii hawa wanasemaga kama hamjaoana inakuwa dhambi. Kwa hiyo bora stay far away kidogo.
Mnaweza mkageuka mijusi ndani ndugu yangu.
Alafu sasa kitu kingine, umeona? Kitu kingine nilichokuwa nafikiria mimi, umeona ndugu yangu, wewe pale kama hivi mwanamke wako anakujaga, umensoma yule sawa, ila kuna yule mwamba wewe unaishi naye vipi yule?
Nani?
Yule jamaa yule mwembamba fulani hivi, nani anajiita kijukuu au baubaya yule.
Kijukuu. Ah, fresh, kuna shida gani kwani kijukuu?
Wewe bana yule unasema fresh, wewe unaishi naye fresh yule?
Kijukuu ana shida sasa.
Shida unasema ana wewe. Yule jamani ana matatizo kibao. Yule ninavyokuambia kuna watu wanamuita mtoto wa shetani. Sasa paka mimi ujue na kuangaliaga hivi. One time moja wewe uonagi mimi nikija hivi nikimkuta naondoka.
Naona.
Nakuwa sina amani.
Naona.
Yaani yule jamaa yule ana pepo la wizi. Sijui unanielewa vizuri. Yule pale ni mwizi totally.
Lakini mimi namwachia funguo yangu, anaangalia movie ndani, hajawahi kuniibia hata peni.
Subutu, subutu. Hajawahi kukuibia?
Hata peni.
Ah, sikiliza mwanangu. Nyoka ni nyoka tu. Yaani hata ufanye nini, yule ipo siku atakuja kukuuliza wewe utashangaa. Mimi sina kwambia.
Unaongea bado usinigombanishe na kijukuu bwana.
Yule mwizi babu unakaa naye wa nini? Badilisha marafiki. Mimi nakwambia kabisa badilisha marafiki, sio watu kukaa nao wale.
Una uhakika?
Mimi nalamba mchanga.
Kwa sababu unajua hivi leo nilikuwa nataka nimwachie funguo, kanipigia simu toka asubuhi, brother niachie funguo.
Ah, utakuta chumba cheupe wewe utuamini.
Ah, aje bana, je, acha hivyo.
We. Yule. Wewe unafahamu mchezo ni?
Fadhali nimekuona ndugu yangu.
Vipi blaza? Kama kaa.
Ah, Mungu mkubwa huyu, Mungu mkubwa huyu.
Naona shega.
Bwana sasa sikiliza ndugu yangu. Mimi hapa tulia kwanza ndugu yangu.
Sasa umesikia mwanangu? Wewe si ulikuwa unaingia kuchukua sabuni?
Subiri kwanza baba. Subiri kwanza, unaona wewe wapi ndugu yangu? Tuko wote hapa.
Amna ucha utoke wapi?
Vipi kuna uchawi kwani wanangu?
Vipi lakini kama kaka?
Unajua?
Tulia kwanza kijukuu. Bwana wewe ndugu yangu kitambo sana
Ndio maana
Ah, sana sana
toka nitoka.
nasemaje?
sana sana.
Tulia baba, tulia.
Mimi acha niingie hivi we.
Hello.
Tulia, tunalimaliza hapa hapa je.
Oh, wewe mbona tunga shanga mwenzako sana kwambia msikilizie dakika mbili.
Lazima tumchane. Lazima tumchane.
Ndio nasemaje?
Mnichana.
Kuna vitu sio lazima uongee.
Nimelocha.
Sawa bwana. Sisi watoto wa kiume.
Kama nimezingua unaongea tu, mimi nimezingua nini
Wewe tulia ndio.
Nyie si mnaelewana, mimi ngoja tu.
blaza maisha ya kweli?
Je, njoo kwanza, je njoo.
Kama nimezingua mnanielekeza tu, si unajua sasa binadamu mwanangu.
Baba nisikilize mimi sasa. Mimi sitakusimamisha.
Kama nimezingua nielekeze tu blaza.
Nisikize mimi. Bana wewe nimepata malalamiko yako, je, wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi sio jana wala juzi, kesho kutwa juzi, wewe ni mwizi. Na kuachia funguo zangu kila siku na sasa je mwenyewe huyu hapa. Ndio maana mimi Mungu mkubwa bana. Atukutanisha wote hapa.
Bwana.
Wewe ni mwizi kitambo sana, sio jana wala juzi. Wewe ni mwizi. Sasa
Mimi hapa kijukuu mimi mwizi blaza. Ah, blaza kwanza ngoja kwanza twende mbele na kurudi nyuma. Wewe mwenyewe unaniachia mazingira yako kibao. Ushaye kuona kuna utofauti geto kwako? Mwanangu ushaye kukuibia nini? Wewe ushaye kukuibia nini?
si mwizi huyu. Si mwizi huyu.
Wewe ushaye kukuibia nini maisha ya kweli? Mpaka wanamcholesha mimi mwizi na kila kitu, wewe nimeiba na nini nini.
Mbona fanani na mwizi?
Wewe nimekuibia nini?
Mbona fanani na mwizi huu?
Wewe unaniambia mwizi sasa hivi hapo wewe.
Ah, wewe ongea na mimi omboyo, ongea na mimi. Nimekuibia nini?
Ndio maana mimi nasemaje? Umeona wewe jinsi ulivyo.
Sijaona ndo nakusikia. Nipoje?
Msabato kabisa, yani kijana safi.
Ko?
Wewe unaniambia mwizi sasa hivi hapo wewe.
Mimi jamani.
Wewe sio mwizi mwizi.
Ah, sema nini blaza? Blaza. Ngoja, ujue mimi nakuheshimu blaza.
Ndio maana mimi nikataka niondoke kwa sababu gani?
Acha kwanza wewe.
Wa mboyo ujue ushanicholesha ujue.
Hapo watu kama ndo anawatupaga watu, ujue watu tunakufa kwa ajili ya watu kama wanakuitia mwizi, alafu hujamchukulia kitu chochote ujue maisha ya kweli. Mimi nishapoteza wanangu kibao kwa desturi kama hizi hapa, hizi mtu anakucholesha ule mwizi ule mwizi.
Wewe baba akasema ni mwizi. So mwizi mdogo.
Oh, amesha kuibia nini?
Mimi ndo maana mimi hoja hajanielewa.
Je, vibaya hivyo, je vibaya hivyo wewe.
Blaza sikia blaza, blaza.
Nisikilize huyu.
Mimi nakuheshimu. Mimi nakuomba kitu kimoja. Mimi naomba niachie kwanza huyu jamaa nimchukulie maelezo.
So mimi nibaki kwa.
Mimi nataka nimchukulie maelezo.
Yaani umeona huyu jamaa? So kama
Tulia nikuchukulie maelezo. Ngoja mimi nimchukulie maelezo. Wewe usiwaze blaza.
Wewe umesema je,
so
Blaza wewe
umesema.
mwizi.
usiwaze, mimi nipo naye.
Umesema.
Huyu so mwizi.
Mimi nipo naye, yani amani tu.
Yaani
Wewe usiwaze.
Wewe unamsema yupi sasa kama sio huyu hapa?
Mimi si ndio kijukuu ambaye hakuna mwingine.
nimekuambia yaani bibi yangu mimi.
Kafanyaje?
Bibi yangu mimi, umeona?
Kafanyaje? Mchawi kigagula, chuma ulete.
Bibi yangu mimi sisi si wajukuu zake, ndio maana nikasema kijukuu, yaani ni mimi mdogo
Nani?
Wewe sio kijukuu huyu hapa.
wangu. Mdogo wangu mimi si mdogo. Kwa hiyo kinakuwa kijukuu.
Yule kijukuu anavaa kofia na kibegi yuko ndio si ndio huyu hapa, si ndio kibegi chenye chapa hapa, si ndio huyu?
Jamani, jamani mimi.
Wow, washanta kama blaza mimi naishi na.
Ah. Baba huyu malizana naye.
Wewe usiwaze blaza. Wewe
Malizana naye.
Yaani
usiwaze blaza.
umesikia?
Omboi. Ongea na mimi. Ongea na mimi maisha ya kweli.
Oya mwamba.
Omboi, ongea na mimi maisha ya kweli, mbona itadharau mimi si mwizi, nimekuibia nini?
Huyu hapa kijukuu malizana naye.
Sasa mimi ndo nataka nikupige jala, unasemaje?
Sifikie huko.
Ah, mimi ndo nataka nikupige jala, mimi si mwizi. Mimi nakupigia jala.
We sio mwizi kweli.
Mimi nakupigia jala, alafu nataka nikuoneshe kama mimi.
Umesikia kakangu? Ngoja kakangu.
Mimi sichekeshi.
Yaani hii simu yenyewe ya watu hii.
Nakupiga kichwa sasa, nakupiga bonge la kichwa mwanangu.
Yaani umeona hii ya mama mimi.
Mimi si mwizi.
Yaani kwani mimi nimesema we mwizi? Mimi sijasema we mwizi.
Na hapa ngoja hapa utanicholesha bado kibao. Wewe nakufunga kama mbuzi. Yaani nakufunga kama mbuzi. Wewe mimi si unijui?
Hivi wewe unavyoniona mimi naweza nikazungumza maneno kama
Mimi nakufunga kama mbuzi. Nakufunga kama mbuzi.
me?
Twende huko.
Me.
Wewe nakufunga kama mbuzi, hapo kinachokwenda kukuta huku utahadisia washanta wenzio. Mimi mwenzako ninalomba, nishafuga jinamizi, nishakula mamizizi, mamisuba nkasizi.
Nakuona.
Wewe utaniambia nini mtoto mdogo?
Mimi sisemi chochote.
Twende huko.
Me.